Mheshimiwa Mwenyekiti, heshima hii ni kubwa sana. Wananyasa wamekusanyika mahali hapa si kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Hata mimi nimefunga duka leo, niko hapa. Kilichonileta ni kwa sababu ninataka kuunga mkono zile jitihada ambazo umezionyesha katika miaka 5 ambayo umetuongoza, lakini kuna miaka 5 ya nyuma ulituongoza. Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda, hatukudai, huna deni na sisi. Amekuja katika mkoa wetu mara nyingi, siwezi kuhesabu. Ameshiriki katika zoezi la kutoa elimu ya uraia kwa wananchi, lakini pia amehamasisha zoezi la kujisajili wanachadema kidigitali. Pale kwetu mkoani Njombe alizindua mpaka miradi ya maji ambayo iliasisiwa na wanachadema. Leo nikisema kwamba Msigwa hajafanya kazi nitakuwa ninamkosea sana. Amefanya kazi kubwa, lakini hatujatosheka. Tunataka tumpe mitano mingine tena akafanye zaidi ya pale alipofanya. Utatumia nguvu kubwa, utalazimisha, utafanya kila kitu, lakini kibali cha uongozi hutoka kwa Bwana. Na Msigwa kibali hicho Mungu amempa, na tutakwenda kumsimika tena kuwa mwenyekiti wa kanda yetu ya Nyasa. Ninawashukuru sana.
Nafasi yoyote ya kiongozi, ukiona kwenye eneo hilo kuna maendeleo ya chama yanaenda, ujue uongozi ulioko juu umesimama. Sasa kwa sababu uongozi wa taifa umesimama na uongozi wa kanda umesimama, ndiyo maana mnaona kwenye kanda ya Nyasa ujenzi wa maofisi maeneo mbalimbali unaendelea. Lakini ukiona wadau wananunua viwanja, ujue wana imani kubwa na uongozi uliopo juu, wakijua watausimamia. Kwa hiyo kama mmesikia jana wanasema Mbeya wana uwanja wa kujenga, ni kwa sababu wana imani na uongozi wa mchungaji Peter Msigwa, ndio maana wamenunua. Wasingeweza kununua kama uongozi ungekuwa legelege. Lakini kijana mwenzangu Naftali amejaribu kusema kwamba kanda ya Nyasa ndio inaongoza kwa usajili. Maana yake mwenyekiti alisimama na katibu alisimama. Ndio maana tunasema urudi, mambo haya yaendelee kusonga mbele, tupate majimbo mengi, lakini pili tujenge maofisi, kwa sababu umeanzisha, yamalizie Mheshimiwa Mwenyekiti Msigwa.
Tangu nimekuwa mchungaji miaka 15 iliyopita, nimekuwa nikikufuatilia kwenye theolojia, nimekuwa nikikufuatilia kwenye uongozi wako wa kisiasa. Kabla hata wengine hawajasema, mimi nilikuamini kabla ya kugombea nafasi yoyote. Lakini sema wasomi wanasema no right to speak without research, na hicho ndio kitu ambacho nakiamini kwako. Huna haki ya kuongea kama hujafanya utafiti, na Msigwa ni mtu wa tafiti. Sasa sijajua kama kweli mpinzani wake anaweza kufanya utafiti. Hili ndio jambo linanisumbua kidogo. Kwa hiyo siwezi kupeleka kura mahali pengine wakati kuna watu wanaoweza kufanya tafiti. Kanda ya Nyasa imefanya mambo makubwa mengi, na ndio maana walitaka watumie propaganda ya kwamba wametumwa. Sasa kila mtu ametumwa, si wote tuko kwenye chama hiki? Sasa kama wote tuko kwenye chama hiki, si tumetumwa wote jamani? Kwa na Msigwa naye ametumwa kama ambavyo wametumwa wengine. Na hata sisi pia kwenye majimbo tulitumwa, hata kwenye kata mlitumwa, kwenye matawi mlitumwa. Sisi tulishajipanga mkoa wa Songwe, zile kura chache alizokuwa anazungumza Haonga zile 4 na zenyewe zinayumba, kwa tunaweza kushughulika nazo sio muda mrefu.
Tuna uhakika Mchungaji Peter Msigwa utaiongoza vema kanda ya Nyasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, hatuwezi tukawa na kiongozi ambaye hatujui utendaji wake wa kazi ni upi. Inawezekana kazi yake ni kufundisha miziki kwenye majukwaa. Sasa tunahitaji kwenda na mchungaji ili aweze kutoa maombi, Tuende tukapate ushindi mkubwa kuanzia kwenye vijiji, vitongoji, mitaa na kupata wabunge na kupata madiwani ndugu zangu. Sasa naomba nitoe onyo. Wanaosema mimi niko upande wa Sugu wajitokeze hadharani. Naomba niwahakikishie, niko na Msigwa popote anapoweka mguu na mimi naweka mguu. Wapuuzeni wanaosema hivyo. Yawezekana wameona nyota yangu ni njema nikiwa upande wa Msigwa. Asanteni sana.
Kanda ni kubwa sana ndugu zangu. Nikiwauliza maswali hapa nadhani mtanijibu wenyewe. Unakwenda Dar es Salaam Airport, unaambiwa ndege hii inarushwa na rubani aliyekuwa na uzoefu wa miaka 15. Lakini hii ndege nyingine hii, hata kama ni Emirates, ina mwanafunzi ambaye hajawahi kurusha ndege. Ni ndege gani unayoruka? Ya rubani mzoefu haya anaanza? Unakwenda Ubungo Terminal au kwa Magufuli Station, unayakuta mabasi, unamkuta dereva na miaka 15 kwenye kazi anasafirisha abiria kwenda Lusaka, na unaambiwa kuna dereva anataka ana mwaka mmoja au hana miezi kutoka chuo cha VETA, naye anasafirisha abiria. Utapanda basi gani? Kwa hiyo uzoefu kwa kila nyanja unafaa, si ndio? Mnafikiri kwa nini serikali anasema uwe na vyeti vya uzoefu kazini? Kwa hiyo Nyasa kwa sasa tulipofika sio pahala pa kujifunzia uongozi. Nazungumza yanatoka rohoni. Mimi wote wawili wanaogombea na wajua, nikisema hapa nitawaliza wengine. Acha nizungumze ya leo. Chama cha Mapinduzi ambao ni mahasimu wetu wakubwa, wakati wao wanajaribu kuwarudisha wakongwe kwenye nafasi za uongozi, sisi Chadema tunataka kujaribisha mtu kuendesha boxer kwenye mteremko. Wanamrudisha mwenezi, wanamtoa kijana Makonda uenezi, wanampa Amos Makalla. Amos Makalla ni mkongwe. Leo katibu wamewatoa wengine, wamekubali wajiuzuru wengine, wamrudishe Nchimbi. Nchimbi ni mtoto wa chama toka miaka mingi. Wakati CCM wanamrudisha mzee Kinana mzoefu, sisi tunataka tupeleke wachanga kwenye uongozi. Hii si swala hata kidogo. Leo mkoa wa Mbeya wamemleta mwenyekiti mmoja wa mkoa, ni very genius, anaitwa Mwamlulenge. Anatakiwa kabiliane na vichwa kama vya kina Msigwa, kama vichwa kina mzee wa Upako, kushoto namkuta Mwakajoka. Hili vibe au korabo linaenda kuileta Chadema nyanda za juu kusini yenye moto hatari. Leo yamefanyika vibe la maandamano kuleta fomu tu. Si faida kwa Peter Msigwa, sio faida kwa Nyasa peke yake, ni faida kwa taifa letu. Jamaa zangu wanaendesha usanii tu. Tunaonyesha kiwanja, tumeonyesha mara tatu sisi. Ameonyesha Mwambeje na Kabuka, hicho hicho. Ameonyesha si nani, hicho hicho. Ameonyeshwa China na apitisha miramani mle ya kwenye kompyuta. Wapiga kura akasema sisi sio wa Kenya, wana Nkungungu. Wakamtoa bendera. Sasa nyie Wakanda mnataka kuonyesha tena kiwanja kinachoonyesha mara tatu tena kinjo kwenye dampo. Sasa sisi tunaenda kukupeni kiwanja kanda chenye square meter 3336 ambacho kiko Iduda. Naona property ninayo mimi, anayo katibu wangu Mwetu. Control number ya kiwanja hicho tunakupeni Msigwa, unaenda kuwa kiongozi. Acha kiwanja ambako kiko karibu na dampo la taka, tunataka kuumwa vifua vikuu. Tunataka kiwanja ambacho kilipimwa purposely kwa sababu ya taasisi. Kimepimwa kiwanja kikubwa, walikiharibu kwa ujanja ujanja kutafuta mileage ya kisiasa, wakati kiwanja kile kingeacha legacy. Mimi natoka kwenye madaraka, kazi yangu kubwa ni kuwatafutia Chadema kiwanja. Sasa kwa kuwa sikuwa na mtu wa kumkabidhi na mweka hazina wa kiwanja hicho kwenye kamati Ya ujenzi na manunuzi, yuko hapa wakili msomi wa kilimo, na kwenye akaunti zipo milioni 2,600,000. Tutakuwa peni nyinyi watu. Hiki ni kishindo cha wakoma.
Msigwa, Msigwa, Msigwa ni yeye.